Langu naitwa Mohamed Ibrahim, naishi Wete Bopwe. Nimekuja hapa kufanya operation. Tatizo langu lilikuwa ni mkojo, nimehangaika sana na swala hili, nimepeleka mpaka bara, lakini bara sikubahatika kupata matibabu. Lakini baada ya kupata taarifa tu kwa madaktari wetu kutoka nje wanafika hapa, nimekuja hapa na nikaona taratibu zao wanapokwenda, kweli nimeridhika, nikaamua nibakie hapa nifanye operation. Nimefanya operation hii jana, nimekuja hapa wodini, nimeingizwa wodini, huduma zote ninapata, dawa napata, napata dawa kikamilifu. Ushauri wangu ni kwamba naiomba serikali, madaktari hawa ni watu wazuri, wana huruma sana, wana imani, manake mpaka sisi wagonjwa wanatupa pesa, jambo ambalo sijawahi kuona kwa karibu katika maishani mwangu kwamba mgonjwa kwenda kupewa pesa na daktari. Hilo kwanza limenivutia. Alafu jingine ni kwamba huduma zao hawa watu hawana ubaguzi, hawaangalii sura ya mtu kwamba huyu labda ni mtu wa nani, hawana mtu mkobani kwa na mtu kama mhudumikie huyu, ni kwamba wanafanya kazi zao kama wanavyojua kikamilifu, hawaingilii. Na hapa hospitali hakuna alama yote ya rushwa. Mgonjwa anatibiwa bure, hapana rushwa, wala hakuna mgonjwa ambaye ananunua dawa hata ya shilingi 10. Mfano binafsi mimi kulikuwa na dawa nataka kuingizwa sehemu ya siri, lakini hawa madaktari walijaribu kutoa pesa zao mifukoni, ikaagizishiwa hiyo dawa chake na ikaletwa hapa nikaweza kununua. Nadhani ilikuwa hawakuwa nao, ndio maana ikaagizwa chake kununuliwa. Kwa vile wito wangu kwa serikali, nasema hawa madaktari waendelee kuja katika kisiwa hichi cha Pemba, Unguja na Pemba, wanatusaidia sana kwa sababu operesheni hizi ni kubwa, zinaweza zikagharimu karibu pesa zisizopungua za Kitanzania shilingi milioni 2. Lakini tumekuja hapa, wametufuata wao, tunafanya operesheni hizi bure na hata shilingi hatutoi. Kwa vile nawashukuru madaktari kwa kazi zao nzuri, na wawe na imani na moyo wa kuweza kutumikia watu wa kisiwa cha Pemba, kwa sababu wengi baadhi yetu ni maskini, hatuna uwezo wa kwenda hospitali kujitibu kwa fedha.
Jina langu ni Nasor Maulidi Ali kutokea Pandani. Tunashukuru serikali kutuletea madaktari hawa bingwa na akaweza kuja kutuhudumia na bila ya kutoa pesa yoyote na bila ya ubaguzi wowote, bila kumtizama mtu sura na bila kuchelewa, na tufanyia dawa na kutupa dawa bure. Hapana aliyetoa pesa yake hata shilingi, na huduma nzuri zilizomo ndani ya hospitali humu, na manesi wakatusaidia vizuri bila kutudharau. Na wa serikali tunataka kama walikuwa wakija kila baada ya miezi mitano mitatu, watufanyia hata miwili, kutokana na kuwa tumaskini na maradhi tulionao ni mengi na hatuna uwezo wa kujitatua. Maana tunaweza tukaenda mpaka Dar es Salaam, lakini mtu kama una laki zako mbili wazimaliza kwa tiketi, hata ukifika kumbakia na 50,000. Kwa maana hiyo wapindisha tena warudi bila kupata tiba yoyote. Wito wangu kwa serikali, naomba tu watupokelee ombi letu hili ili kutuhimizia hawa watu kuja kutusaidia.
Jina naitwa Hekima Mbaraka, natoka Chonga, nimekuja hapa kufanyia operation wa tumbo na kwa shukrani za dhati walionifanyia kwa kunitoa maradhi haya.